Marko 1:40. Tumefika. Akaja kwake mtu mwenye ukoma, akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Angalia mstari 41. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Nachotaka uone, Biblia inasema akamhurumia. Neno la neema linafunua wema wa Bwana. Linafunua nini?
Wema wa Bwana.
Yaani kila unapolisikia neno hilo, neno likakuonyesha namna Mungu alivyo mwema kwenye maisha yako, hapo umesikia neno la nini?
La neema.
La neema. Haleluya. Yaani linaonyesha namna ambavyo Mungu ni mwema.
Amen.
Yaani wema wa Bwana ukitaka uelewe, wale wenye watoto watanielewa kirahisi. Mimi na mtoto, nikiangalia mambo ambayo nishamfanyia, sikumbuki hata moja ambalo amewahi kuniomba kwamba baba, naomba leo ukienda mjini urudi na hiki. Hajawahi. Ila kwa sababu ni mtoto wangu, kuna wema. Haleluya. Yaani ninakuwa na ile hali ya huruma juu yake, ile hali ya kumpenda, ya kumjali. Kwa hiyo kuna vitu ninakuwa niko tayari kumtendea hata kabla hajafanya nini?
Hajaomba.
Yes. Mungu, ukianza kuelewa wema wa Bwana, unaanza kutembea kwenye neema. Huyu mwenye ukoma alimwambia Yesu, kama unataka we nitakase. Lakini Biblia inasema Yesu akamhurumia. Huyu mwenye ukoma hakujua kwamba Yesu anamhurumia. Yesu ndani yake ana wema. Yesu sio mkatili. Mungu sio gaidi. Mungu sio mkatili. Mungu amejaa wema.
Amen.
Anapokutazama na kuwazia mawazo ya amani. Yaani Mungu hajakaa mahali kwamba anataka kudestroy. It is not in that way. Mungu hajawahi kupangia mpango mbaya. Haijalishi unapita kwenye mapito gani, lakini Mungu, Biblia inasema moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Amen.
Hakuna mwanamke anazaa mtoto alafu akamuua akiwa kwenye akili ya kawaida. Ukisikia mama ameua mtoto, huyo mwanamke ni mchawi au kuna watu walimloga, hilo ni pepo. Eti unasikia kwamba mtu amelala na binti yake, hilo ni pepo, sio mwanadamu wa kawaida anaweza kufanya hicho kitu. Hilo ni pepo, it is a demon. Unasikia mtu amempiga mtoto wake mpaka kumuua, ile hasira haikuwa hasira. Siku Mungu aikufunulia ulimwengu wa roho utashangaa. Waga kunakuwa kuna wachawi wamekaa pale pembeni, kunakuwa kuna mapepo yako pale pembeni. Wewe unaona mtu anapigwa mpaka anakufa, ile hasira sio hasira, lile ni pepo. Mwanadamu wa kawaida hata kama hana Mungu kuna mambo hawezi kufanya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kwenye Isaya akatoa mfano, kuna mwanamke gani anaweza akawa na mtoto afu asimhurumie? Mwanamke anaweza akaona nyumba inaungua moto inateketea, ila kama mtoto wake yumo ndani atakimbia aingie kwenye ile nyumba kumuokoa nani? Mtoto wake. Yuko tayari aingie afe na mtoto wake mle ndani kuliko akae nje amejishika mikono kichwani. Hiyo aga haipo. Hiyo haipo. Haleluya.
Amen.
Labda kama ni mtoto wa kambo, ila mtoto wa kumzaa haipo. Mimi nakwambia ukweli. Nilikuwa sijijui kama nina upendeleo mpaka siku nilipopata mtoto ndio nikajijua kwamba I'm still a human being. Haleluya. Mimi bado ni mwanadamu. Wewe kama unajiona kwamba eti unampenda mtoto wa mwingine ni kwa sababu hujapata mtoto. So ukipata mtoto ndio utajua una wivu juu ya nani? Juu ya mtoto wako. Yaani ukiona nyoka anapita na hapo amekaa watoto wawili, hapa Keni, hapa mtoto mwingine. Ndugu yangu, huyu mwingine kwanza utamuona. Haleluya. Utaanza na wakwako. Mimi ndo nakwambia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kwenye Mathayo 7:11 anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza mkafanya hayo, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Leo nataka mtu aielewe neema. Haleluya. Yaani uanze kuishi maisha unajiuliza, hivi kweli kwenye majira ya Mungu ananiwazia nini? Wakati mimi napita mahali pagumu, Mungu yeye ananiwazia nini? Wengi tukipita mahali pagumu tunahisi na Mungu amejoin na maadui zetu kututendea mabaya. Mungu haiko hivyo. Hakuna siku Mungu ataungana na adui yako kukutendea mabaya. Hiyo siku haipo.
Mungu yeye anawaza kukutetea na kukupigania. Biblia inasema Yesu ni mtetezi wetu. Ayubu akiwa kwenye mapito magumu akasema najua neno moja, mtetezi wangu yu hai. Haujapitia mapito yanayomzidi Ayubu, wewe uliyekaa hapo. Ayubu alikuwa ni tajiri, tajiri, akapoteza kila kitu. Wewe kupoteza simu tu, simu umenuna, simu tu. Ayubu alipoteza watoto, alipoteza wafanyakazi, alipoteza ngamia. Wewe ukisoma kwenye Biblia ukasikia mtu alikuwa hata kama ni ngamia 10 tu. Sasa hivi ukiwa na ngamia 10, wewe leo ukiwa na ngamia ngapi? Umetoboa. Ngamia 10 tu ukiweza kuwa nazo na kuzilisha na kuzitunza. Sasa soma habari za Ayubu. Mtu ana ngamia sijui mia ngapi, 800. Haleluya. Alafu zote zinapotea ndani ya siku hii. Sasa kitu ukitaka kujua kwamba Ayubu alikuwa na Mungu kweli kweli, ile siku ungekuwa ni wewe, pressure tu inakuondoa pale. Haleluya. Yaani pressure tu inafanya nini? Inakuondoa. Wewe kama unafikiri nakutania, anza kujenga nyumba leo. Alafu ile siku nyumba imeisha, unatakiwa ukahamie iungue moto. Au umenunua gari imetoka Japan, ile tu imeingia iungue nini? Tutasikia mwisho ikiwa drip. Lakini Ayubu alitoka, alichokifanya alirarua tu mavazi yake. Haleluya. Akasema mavazi naona yananibana, akayararua, akasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Hapo akamalizia jina la Bwana libarikiwe. Alafu Biblia inasema kwenye hayo mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mara nyingi tukipitia kakitu ka hivi, uko wapi Mungu wangu? Tunasahau kwamba neema ya Bwana ya kutosha. Haijalishi uko kwenye mapito gani majira haya, lakini tunatakiwa tuwe kwenye ufahamu wetu, tunajua neema ipo inayotutosha. Haleluya.
Amen.
Kwamba vitu vingine vimepungua, lakini Bwana akiwa mchungaji wangu sitapungukiwa. Yeye amesema sitakupungukia, sitakuacha. Haijalishi ni mapito gani unayoyapitia, kumbuka neema ya Bwana inakutosha. Mungu akamwambia Paulo, neema yangu inafanya nini?
Amen. Inakutosha.
Inakutosha. Ametuambia na sisi majira haya, neema yake inafanya nini?
Inatutosha.
Neema yake inafanya nini?
Inatutosha.
Neema yake inafanya nini? Neema ya Bwana inafanya nini?
Inatutosha. Inatutosha.
Inatosha. Haijalishi nini kinaendelea kwenye biashara yako, usiangalie mtaji, usiangalie wateja, iangalie kwanza neema. Sema neema ya Bwana inanitosha. Usiangalie nini kinatokea kwenye mtaa, kwenye taifa. Cha kwanza tuiangalie neema ya Bwana, alafu tuseme ipo neema ambayo inatutosha. Hii haiwezi kupungua hata wakati mmoja, haiwezi kupungua. Ndio maana Yesu alisema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Habari. Ni nini kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni upanga? Haleluya. Paulo akasema hamna, hakipo cha kututenga. Maana yake ije liwake jua inyeshe mvua, upendo wa Bwana uko pale pale.
Amen.
Ijapobadilika milima, ijapotetemeka nchi, anasema sisi tutaendelea kumtumaini Bwana. Msaada unaoonekana tele wakati wa nini?
Wa mateso.
Kwa msaada wa Mungu kwenye nchi unaonekana lini? Kipindi hiki msaada unaonekana wakati wa nini?
Kwenye mateso.
Wa mateso. Ule ule wakati. Ndio maana kuna neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiyo neema ya wakati wa mahitaji naipendaga sana, kwa sababu waga iko on time. Glory to God.
Amen.
Yaani neema hata hapa nimeikumbuka ilivyo niokoa juzi tu hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi ukitaka uje unidai kesho na sina hela, neema inasababisha leo niipate hela ili kesho nisiaibike. Yaani waga kuna neema iko on time. Nikikuelezea shuhuda utachanganyikiwa. Hasa unaweza ukafikiri kwamba sio ya kwangu tu, ni ya kwetu wote. Lipo neno linaloweza kutupa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Paulo anasema hili neno linawapa urithi wote, sio nyie peke yenu, ni pamoja na wote. Haleluya. Kwa hiyo neema waga iko on time, neema waga haipungui.
Amen.
Waga iko nini?
On time.
Kwa hiyo kama unatakiwa uolewe mwaka huu, sawa, au uoe mwaka na ukajua kwamba neema waga iko on time, tuko pamoja watu wa Mungu, ule ule mwaka na neema inakuja pale, alafu waga na vita pia inakuja pale.
Huu. Amen.
Sasa kazi ni kwako, uione vita au uione nini? Neema.
Neema
Ndio maana hakunaga mahali ambapo neema ipo au blessing ipo alafu hapana vita. Huo ni uongo. Nilifundisha hapa majuzi, kila hatima kubwa ina vita.
kubwa.
It cannot be silent. Yaani wewe ukaniambia mimi nina hatima kubwa, nionyeshe Goliathi wako.
Nionyeshe majiant walioko Kanaani. Nionyeshe simba na dubu ambao